Linakuja.
Yes, of course, lakini kupitia na hivi, kupitia vyombo vya habari hapa, niombe maombi mawili. Ombi la kwanza kwa serikali, ombi la pili kwa timu. Kwa serikali ambayo ipo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake Gerson Msigwa, Hamisi Mwinjuma mwana FA, Palamagamba Kabudi, tunawaomba serikali watusaidie ndege. Yes, of course, kwa sababu gani? Al Hilal walienda Egypt na ndege takriban mbili. Wale kidogo msuli wao ni mkubwa. Lakini kuachana na hivyo, kuna vilabu ambavyo unakuta ni msuli wa kawaida tu, wanaenda na mashabiki zao, au unaona kabisa kuna hamasa fulani. Sasa sisi timu inaenda Egypt washabiki watatu, timu inaenda wapi? Kwa hiyo tunawaomba serikali, yani tunaelekea sehemu nzuri ya kupata mafanikio hasa kimataifa. Na sisi watu angalie kwa jicho la huruma, kwa sababu mtani wetu naye si alisapotiwa.
Alienda, alisapotiwa.
Yes, kwa hiyo na sisi inabidi tufanye nini? Tusapotiwe, kwa sababu serikali inaona kwa ihsani yao watatuburaia, walau watatuangalia kwa jicho la huruma. Lakini cha pili,
Cha tatu hicho. Cha nne tena sasa.
niliomba vitu viwili kwa serikali na timu.
Okay.
Aha, la kwanza ni serikali, cha pili timu yetu. Timu yetu taarifa zitoke mapema. Kwa Madiba sio mbali, zitoke mapema. Kama kwa mimi ambaye nina print najua kabisa hela zangu za kuprint ma-t-shirt naziweka sehemu fulani, ili hii ni budget ya kufanya nini? Ya kwenda kwa Madiba. Au maanake napokaa kimya kwa sababu vipato vyetu ndo vile. Yes, pangu pakavu ntilie mchuzi.
Lazima ujichange change.
Aha, kwa hiyo ni hivyo, lakini kwa yote hayo na imani tutapata feedback nzuri ili tuendelee katika jambo hili ambalo tulilolikusudia.
Lakini mzee wa Saruti, nilikuwa nataka nikukabie kwa juu. Tulizungumza, nakumbuka pale tulikuja ofisini kwako siku ile, niliona mkiwa mnabishana na mtu mmoja shabiki wa Yanga, uko unasema kwamba anapita Zamalek na mlikuwa mnamtazamia mchezaji.